Machaji na manyonyo hizi. UDA inaonyeshwa vumbi wewe pale Olkalou. Kwani Rigathi Gachagua alikuwa anacheza kama Argentina?
Pale Olkalou nomination inaendelea, watu wamejitokeza maelfu, na watu ya Kalou watachagua mjumbe wao leo, na yule atapita kwa UDA is the next member of parliament for Olkalou.
Eh? Yaani anakuja kwa press conference anateta anateta, anajua dakika ya 80. Wanafungua shughuli yao. Nakwambia ni vumbi hadi huyo jamaa sijui anaitwa Mchina jo, itabidi ameenda China jo. Si kurahisi. Central ni kama wamesema hawako idhaa ya UDA. Alafu unajua sasa Central wanafurahia, sasa Central wanataka tena ati nimesikia mwingine anasema CMP mwingine tena akufe. Central wametengenezwa barabara usiku, lami imewekwa usiku, nini stima imewekwa usiku, wamepatiwa pesa, wamepatiwa yani kila kitu wamepewa mtu wangu jo. Lakini kumbe hao wanajua kucheza. Ngoja tuone by election nyingine sijui itakuwa wapi, mtaona kama huko area zingine hakuna Kenya watu watapewa. Lakini wewe UDA imeonyeshwa vumbi wewe. Imekuwa tulikupanguzwa tu. Usitake jua.
Must go aanze kutembea nyumbani mahali alizaliwa ili azoee hiyo mazingira ya huko mapema. Aro. Aanze kutembea mahali alizaliwa huko kwenye alikuwa anauzia mayai huko. Atembea aende hapa juu azoee hiyo mazingira mapema. Aro. Acha hivyo mnashinda mkituambia ati must go lazima atarudi. Ya, anarudi mahali alitoka, si kurudi kukua kiongozi. Kurudi naye anarudi, hatujakataa. But mahali alitoka. Mahali alitoka. Aro. Ama nyi we, must go lazima aende nyumbani bana.
Mimi naye leo kama iko kitu nimelearn, usiguze mlima. Rigathi Gachagua leo mahali analala. Apepetwe, apepetwe huyo jamaa kwetu sawa because hey, Methu! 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 Methu aliva. Methu aliva. Twenda Kamau. Twenda Kamau. Mimi naambia watu wa Olkalou. Akafunga kitambaa na akaweka leso hivi.
Wewe. Unajua unalala leo upatiwe ile thermos yako ya chai. Kwa bibi yetu.
Narudi, ambie Ruto pia leo tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Tukuogopi. And when we say that Mount Kenya people take elections seriously. Because tell me why 6 laini ilikuwa imejikunja. Makazi zimefungwa, watu wameenda kuvote. Must go. Lively, lively, tutakuwa live recording, live recording. Ah, am I not happy? I embarrassed kusikianga poa. But unaona Olk mumenirudishia tenfold. 10. Because tell me when on at 63 out of 144 polling station, Samuel Sami Douglas Kamau Waweru akona 17,000 votes. Moshina wa Moshina akona 2,000. Moshina, watu walipewa mpaka viatu Moshina. Watu wakapewa mattress. Moshina ushuke kidogo ashinuo. Chunga usishinwo. Chunga. Itakuwa deadly. One time. I'm so happy. I'm so happy today. Ai! Greener pastures.
Haki watu wa jumuiya wa mtiririko wasione hii. Watu wa mtiririko, huku ni Kenya, huku ni Kenya. Hawa ni wananchi wazalendo wanapiga search mapolisi. Mumeelewa? Huku inaitwa Olkalou, Olkalou, Olkalou. Wanapiga search polisi, si polisi wanapiga search raia. Hapo ni opposite.
Hapo ni kipande upande. Opposite, si ndio? Ndio ni waelewe. So huku ni Kenya, huku ni Kenya, sawa? Huku ni Kenya. Huku ni Olkalou. Olkalou. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Mbona vile watu wa Olkalou wamefanya? Watu wa Olkalou nyinyi watu wa maana sana. Nyinyi watu wa maana sana. Wanahanda polisi, they actually forced police to open their bags open. So that is kwa wanaingia na election materials, wasikuwa wanaingia na marked ballot papers. 2027 tukifanya hivi, 2027 tukifanya hivi watu wanaenda huko. Watu wane ai. Ai.
Now, Kenyans, one thing I love about Murima, Kumira Kumira. Itungati, Kumira Kumira. Hey? One thing I love about that community, Kumira Kumira. I don't even know what that means. I understand this sijui ni kutokea or something. Whatever that means. Kumira Kumira. Olkalou, umeona high voter turnout in Olkalou? Eh? Umeona high voter turnout. There is no way people have turned out in large numbers to go and vote because they are going to vote in that UDA candidate or vote in Ruto person. There is no way. All the best to Olkalou opposition candidates. Hey? May the best candidate win. I really admire this Kumira Kumira thing. And I told you Kenyans, I am going to do civic education in Mulembe Nation. And Mulembe must adopt this. Pia sisi lazima tutoke. We are the second largest. Eh? In terms of population, in terms of voter registry. Eh? Sisi lazima pia sisi tukumire kumire. We have to kumira kumira. Eh? Kamau, how is that song? Nene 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 Kamau. Nene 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 Kamau. Nene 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 Kamau. All the best to all candidates in opposition in Olkalou. Jioni tuanze kuhesabu. Hata hii sidhani kama hata itafika jioni. Saa 9 tumeshajua. Goodbye Kenyans.
Unajua watu wa kwetu Olkalou wanafikiria ni wajanja kuliko Ruto. Wao wanafikiria pesa ya Ruto watakula kabisa, alafu wachague candidate mwenye si wa Ruto. Hiyo ni akili yenu. As long as mnakula pesa ya Ruto, his will must be done. And you wait. Sibere ilikuwa hapa. You wait. Hamwezi kula pesa muende hivyo. You can never. Media nawaambia, as long as mnakula pesa ya Ruto, his will must be done. You just wait.
Nilipoona watu wamebeba mpaka mashosho hawawezi tembea, wanashikiliwa hivi waende wa vote pale Olkalou, nilijua it's about to go down. Sasa kura zinahesabiwa kule Olkalou, lakini kila karatasi ya kura ikichukuliwa hivi unasikia DCP, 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 DCP. Yaani utasikia UDA after umesikia DCP sijui mara ngapi. Kwani hizo mattress mlipewa na gas, boat na kila kitu. Yaani ni kama kila mtu akipewa karatasi alikuwa anaangalia tu DCP iko wapi. Hizi hataki hata kujua kuna nini nyingine kwa hiyo karatasi. DCP, DCP, DCP.